Naam, assalamu alaikum wewe ndugu yangu wa Bongo 24, asante kuendelea kutuchagua, kulike na kusubscribe. Leo tena nimekuja kuzungumza na Sheikh ama Ustadh Chief Kulunge. Kuna habari nyingi ambazo wewe bwana Bongo 24 unapenda tukuletee, ndo hizo ambazo zinanipelekea kuja kuzungumza naye kadha wa kadha, ambaye anaitwa Mr. Mamen. Ustadh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bihali Sheikh?
Salama kabisa, karibuni sana.
Shukrani sana. Mara mwisho ilikuwa Ramadhani.
Nakumbuka ilikuwa Ramadhani, lakini na mimi bahati nzuri nilipata safari kidogo. Niliahidi kwamba mkirudi niwapeleke kule saiti, lakini nafikiri mambo yakawa yameingiliana sana.
Sasa leo amenileta masuala makuu mawili. Swali la kwanza ni kuhusiana na wafanya ibada. Kuna watu wanaswali, unaona wanatoa zaka, tunaona wanafunga Ramadhani, wanafanya mambo mema. Lakini watu hawa hawa ambao wanafanya mema, inaonekana pia wana uwezo mkubwa pia wa kufanyiwa hasadi na zikawapata. Kuna swali hapa, je, kwa nini mtu anafanya mambo mema, kwa nini mtu anafanya sana ibada na still bado uchawi unaweza kumpata, hasad zinaweza kumpata, kwa nini?
Okay, shukran sana, shukran sana. Ni swali zuri na baadhi ya watu wanajiuliza sana katika swala hilo kwamba mimi mbona ni mtu wa ibada, niko karibu na Mungu, nafanya yale ambayo Mungu anayataka, lakini bado naweza nikapata mtihani mimi wa kulogwa na nikalogeka. Ni kweli, na hili jambo lipo na lipo kwa sababu kila jambo ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ma aswabaka min musiba fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qablika an nabra'aha ila al-aya. Mungu anasema jambo lolote litakalokupateni nyinyi katika nafsi zenu au katika mazingira mnayokaa, basi hilo tayari limeshaandikwa na Mwenyezi Mungu kabla Mungu hajaumba dunia. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mtu wa ibada lakini ukapata mtihani wa kulogwa. Ni jambo ambalo lipo na wala halina mashaka. Na ndio sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya matukio yaliyowakuta manabii wake Mungu aliyaacha ili sisi tuweze kupata somo. Nitakupa manabii watatu wakubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii wa kwanza Nabii Ayubu alayhi salam. Kisa hiki kimeelezwa kwenye Qur'ani, kimeelezwa kwenye Biblia. Nabii Ayubu alilogwa, tena alilogwa na shetani ambaye ni Ibilisi mwenyewe. Alimloga na uchawi ukampata na ukamsibu zaidi ya miaka 18. Huyu ni nabii wa Mungu. Umeona, katika watu hawa wa kawaida ni yupi ambaye ana power zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko nabii wa Mungu? Nabii wa Mungu ana power kubwa, lakini Mungu aliacha uchawi umpate, na paka pale Mungu alipotaka basi Mwenyezi Mungu akauondoa ule uchawi katika staili ya matibabu. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili tuje kwa Yesu. Yesu alikuwa na power zake ambayo kapewa na Mungu, naye ni nabii wa Mungu ambaye sisi tunamuita Waislamu Isa alayhi salam. Naye alilogwa. Alilogwa na wachawi wawili. Mchawi wa kwanza anaitwa Yen na pili anaitwa Yemli. Hawa wachawi wa Kiyahudi walimloga Yesu. Ilifika wakati mpaka alikuwa kapagawa. Ushahidi nenda kaangalia katika kitabu Majibu ya Mashaka Yako, katika ukurasa nakumbuka kama wa 113 au 14, Majibu ya Mashaka Yako. Hizi habari zimeelezwa kwa urefu zaidi. Kama una mashaka kailo, nenda katafuta kitabu hiki usome, utakuta Yesu kalogwa na kweli alifika pale alipagawa kabisa. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili. Sehemu ya tatu tunakuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye alilogwa. Ndio sababu kushuka muadhatain, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, kuja kumtibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu sio kama alishindwa kuwagadi manabii wake, la, Mungu aliwaacha ule uchawi ufanye kazi ili sisi tuweze kuja kupata somo. Usije ukajidanganya wewe kwa funga zako, kwa funga yako, kwa sala zako, kwa sadaka zako, ukasema mimi uchawi huwezi kunipata. La, uchawi niliwahi kuzungumza katika klipu moja. Uchawi umeteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umepewa pawa ya kufanya kazi na Mungu. Mungu akitaka uchawi unafanya kazi, utafanya kazi, na asipotaka hautofanya kazi. Kama kwa Nabii Ayubu, Mungu alitaka ufanye kazi ukamwathiri kwa miaka 18, na pale Mungu ambapo hakutaka sasa alitaka ufike mwisho, Ukafika mwisho kweli. Hata kwa manabii wake, Yesu alipologwa kipindi chake aliteseka, alafu baadaye Mungu akauondoa. Mtume Muhammad vivyo aliteseka, alilogwa, baadaye Mungu alipotaka uchawi ulisitishwa. Kwa hiyo hii ndio namna Mwenyezi Mungu alivyokadiria. Sasa kama manabii wa Mungu wamelogwa na uchawi umewaathiri, wewe na mimi tunawezaje kukwepa katika hilo? Kwa maana kinachotakiwa ni kuangalia namna gani jinsi katika staili ya kuishi. Tunaposema katika staili ya kuishi, usije ukajidanganya wewe labda unaenda sana kanisani, unaenda sana msikitini, ukakataa kwamba uchawi hakuna. Mimi kwa sababu na swali nafunga na hivi siwezi kulogwa. La. Unaweza ukalogwa na funga yako, ukalogwa na swala zako, ukalogwa na sadaka zako na uchawi ukakuathiri. Na ukifanya mchezo unaweza ukafa kweli. Kwa sababu uchawi una power na nguvu. Ni sayansi isiyoonekana. Uchawi ni sayansi isiyoonekana. Umepewa power na Mungu ya kufanya kazi. Sasa kinachotakiwa kwamba uishi katika staili ambayo Mungu anataka tuishi. Ikiwa kama umesibiwa uchawi, umelogwa, basi jawabu ni kwamba kwenda kujitibu. Kujitibu. Na zipo dalili nyingi tu, mtu anaweza akawa kalogwa. Taelezea labda sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, mtu anaweza kaloga mwili wake usifanye kazi. Unaweza kukuta mtu miguu inawaka moto, kiuno kinawaka moto, mwili unapasua, kichwa kinauma. Akienda hospitali akipimwa, anaambiwa bwana, hatuoni maradhi, haumwi. Hii ndio tatizo. Au madaktari wanaweza kwambia basi pima hata malaria, akipima malaria anaonekana ana wadudu sio wawili sio watatu. Uzito wa maradhi uliokuwa katika mwili wake ni tofauti na maradhi yanaonekana yaliyokuwa katika mwili wake. Hii ni tatizo kubwa kwamba huyu inawezekana akasibiwa uchawi. Na vitu vinavyowapa tabu kubwa katika dunia watu ni vitu viwili, ni uchawi na mashetani wa kijini. Hawa wanawaathiri sana wanadamu na wanapelekea watu wengi maisha kuharibika kutokana na nguvu ya kichawi, nguvu ya mashetani wa kijini. Sasa watu wengi staili ya maisha wanashindwa kujua namna gani ya kuishi kutokana na namna ya staili wao wanaishi. Mtu anaweza kajiona kwamba yeye ni mtakatifu, yeye na hivi na hivi, hawezi kulogwa hivi na hapo hapo ndio watu wanatumia nafasi hiyo. Utalogwa na utaharibikiwa na maisha yatakuwa mabaya. Kwa maana unaweza ukalogwa mwili na mwili ukaathirika na ukajiona kwamba mpaka inafika wakati unakata tamaa, unaona mwili wangu unakuwaje, mimi nakuwa katika mazingira haya, mimi mbona nateseka hivi na hivi. Tayari Mungu ashakadiria toka dunia haijaumbwa, Mungu ashakadiria ikifika siku fulani wewe utalogwa. Na namna ya kujitoa basi unatakiwa uende ukatibiwe. Na kutibiwa basi sio katika hospitali. Hospitali wenyewe wanasema inafika wakati mgonjwa anaweza akamtibu kwa bwana sawa, kwa hili hebu kajaribu katika nani. Sababu mimi kuna mgonjwa mmoja niliwahi kumuuguza ndugu yangu, ilifika wakati alikuwa anaumwa kichwa kinauma, alikwenda hospitali, alipigwa sindano kwanza ya kwanza ya usingizi. Yule bwana daktari anasema bwana huyu mwacheni apumzike, atalala masaa 6. Lakini yule bwana alikaa dakika 15 akaamka. Yule bwana akampiga ya pili, akasema huyu anaweza akakaa tena masaa 6. Yule bwana hajafika hata dakika 10 kaamka tena, anasema huyu siwezi kumuongeza, huyu anaweza akafa. Kichwa anapiga kiki na sababu jamani, hapa nilipofika mimi, daktari anatuambia hapa nimeshindwa, hebu kajaribuni. Na upande wa pili kwa wenzetu. Na kweli tukamtoa yule mgonjwa, tukaenda tukahangaika naye, basi kadari ya Mungu ikawa imepita. Sasa iko katika sura hii. Kwa hiyo mtu unaweza kumtoa ibada lakini bado ukalogwa na uchawi ukakuathiri, sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, uchawi unaweza ukaathiri ndoa. Ndoa hizi unaweza kama mke wako umempenda vizuri na mume wewe kakupenda, nani mke naye kakupenda wewe, lakini mkajikuta sasa kila mtu anaanza kumchukia mwenzie. Kuna watu washaka pembeni wakaangalia maisha yenu, staili yenu ya maisha mnavyoishi, watu wakawachukia, wakasema wanalinga. Yaani mtu anaweza akakuona unalinga wakati wewe ulingi. Basi kile kitendo cha kukuona unalinga, basi yeye akaamua kufanya mambo ya kichawi. Ndoa bwana inavurugwa na ndoa inavunjika. Mtu anaenda anaharibu tu. Anakwenda, kuna baadhi ya mambo yakiyafanya ndoa inaharibika shekhi. Tena mnaweza mkaachana katika hali ya kawaida au mkaachana kwa kupigana. Au unaweza kukuta mtu anaweza akamfanya jambo baya mumewe au mke wake, jambo baya kabisa, akishalifanya hapo anakuja anajuta. Aya, kwa nini nimefanya hivi? Kumbe ni nguvu za kichawi. Mtu kafanya uchawi kule, huyu kaingiwa na hali fulani ya kama vile jini anamuingia, alafu anamsukuma afanye yale mambo mabaya. Mtu anakwenda anafanya tukio moja baya sana mpaka watu wanashangaa kwa nini kafanya hivi? Kumbe maskini ya Mungu kafanya kutokana na nguvu ya kishetani. Kafanya kwa nguvu ya kichawi, anaharibu ndoa. Na kuna mtu mwingine anaweza akawa amepanga kabisa, mke wake anampenda, mume anampenda, lakini tendo la ndoa kila mmoja anachukia, halipendi kabisa. Yaani mume wake akiwa yuko nje ya nyumba Anamtamani mume wake, lakini akishakuja akimuona tu pale, roho imekuwa nyeusi, atamani kumuona, atamani amwagie hata maji machafu katika uso wake. Mambo ya kichawi. Kwa maana zimetengenezwa kama vile tunasema katika ile negative na positive. Akiwa mbali anatamani, lakini akishakuja karibu inakuwa kama inatengeneza shoti sasa. Anamuona huyu hafai, anamchukia. Sawa? Mambo ya kichawi. Kwa hiyo ndoa tunasema inaugua, ndoa ina matatizo. Lakini vile vile katika biashara inaweza kaja mtu ana vitu kaweka duka lake zuri kabisa, ana vitu vya maana. Lakini mteja anatoka huko anakuja, akifika pale dukani tu basi roho yake inabadilika. Hataki kununua tena. Au anaweza mtu akawa anauza sana, lakini kinachopata kioni. Tayari kuna watu washafanya mambo pale, wameweka kuna kitu kinaitwa chuma ulete. Chuma ulete ni jini anayetengenezwa katika mazingira, yani anayewekwa katika mazingira ya kichawi, lakini kila unachouza pale dukani yeye anafanya kazi ya kukihamisha tu. Yani wewe unaona unapokea, lakini ukija usiku ukifanya mahesabu yake unaona kama umeuza milioni 3, lakini ukija kupiga hesabu unakuta kuna 500,000. Kuna watu wanachukua kupitia katika duka lako, na usipotanabai kustuka mapema, basi unafilisika. Unafilisika kabisa, mpaka mtu ashangaa, bwana wewe ulikuwa na msingi mzuri, duka lako lilikuwa mbona umefilisika? Sababu hata mimi mwenyewe sina shangaa. Na nilikuwa nauza kweli, lakini kila ninachouza mimi sikioni. Tayari pale kuna mambo ya kichawi yamefanyika. Kwa hiyo uchawi unafanya kazi on the spot, wakati wowote. Ndio maana Mungu akatuwekea njia sisi ya kuweza kutatua matatizo haya. Mungu kaweka dua, akaweka dawa. Kwa maana ukiumwa nenda kajitibu. Unajitibu vipi? Kajitibu katika namna ya kiroho ili haya matatizo yaweze kuondoka. Sio ukajitibu kwa kuchoma sindano. Ukichoma sindano bado unakuwa unapoteza. Tena inawezekana ukaona madhara makubwa kama umelogwa katika mwili alafu unakwenda kuchoma sindano. Kawekwa jini katika mwili wako, jini anapenda damu. Unakwenda kuchoma sindano alafu anatoa damu. Basi tayari kazi yake umemrahisishia. Haya, anafyonza damu tu, baada ya siku mbili unasikia bwana fulani kaishaondoka tayari yeye. Umemrahisishia kazi. Kwa hiyo kuna njia zake za kujitibu, sio na kurupuka. Na ndio maana Mungu akaweka utaratibu namna gani ukipata tatizo hilo ufanye nini. Mungu akatuelekeza dua, akatuelekeza hiki, akatuelekeza hiki. Kuna madawa ambayo wenyewe yanadili katika uchawi tu. Kuna madawa yanadili katika majini tu. Simefahamu vizuri? Kwa hiyo kuwa muumini hakusababishi wewe kukosa kulogwa.
Uko pale pale.
Uko pale pale kama manabii wa Mungu alilogwa. Wewe unawezaje kukosa kulogwa? Wewe ni nani? Simefahamu vizuri? Kwa hiyo kuwa muumini hakukusababishi wewe kukosa kulogwa. Unaweza kuwa muumini kwa sababu ni pati mbili tofauti. Kuwa muumini unamwabudu Mungu, sawa, katika taratibu zake. Lakini wewe Mungu unayemwabudu kuna mitihani kaiweka. Sasa inawezekana wewe umepigwa maradhi ya kichawi, Mungu akuangalie utajitibu vipi? Utakwenda kwa waganga washirikina au utarudi kwa mashehe ambao wanatumia tiba sahihi ambazo Mwenyezi Mungu kazielekeza kwa manabii wake ili uweze kujitibu. Sasa Mungu anakuangalia. Unaweza ukawa muumini alafu ukipata mtihani wa maradhi ukateleza, ukaanza kwenda kwa washirikina. Ukaenda kwa washirikina basi umekuwa umefeli. Nenda katika njia zile zile ambazo Mungu kaelekeza. Hizi tiba tunazotumia sisi ni tiba ambazo ameelekeza manabii wa Mungu, ambazo Mwenyezi Mungu amedhihirizia. Kwa maana ukijitibu huku unapata thawabu. Ukijitibu katika masuala ya kishirikina unapata dhambi. Kwa hiyo kuwa muumini hakusababishi wewe kukosa kulogwa.
Sawa. Kutokana leo amenileta mawili, kuna kitu umekizungumza, nafikiri kuna siku tutakuja tuzungumze au tutofautishie hawa kwenye wafanya tiba kishirikina na wanafanya tiba kwa njia ya Mwenyezi Mungu ambayo anaipendelea. Kuna siku tutakuja tuzungumze. Leo la pili liloleta kwa sababu wewe ni ustadh, ni shekha wewe, maanake ni kioo cha jamii. Kuna habari ambazo sasa hivi zina trendi sana mitandaoni. Swala la ndoa ya Haji Manara pamoja na mke wake Zailisa. Maneno yamekuwa mengi ya majibizano. Zailisa aliposti baadhi ya maneno ya kumzungumzia vibaya mume wake Haji Manara, na Haji Manara pia na kumjibu mke wake mtandaoni kwamba kwa mashtaka Haji Manara mke wake ni mchoyo, anawanyanyasa watoto wake, hawapi chakula. Ila kwa mujibu wa Zailisa, yeye anamdhalilisha zaidi mume wake kwa maneno ya kashfa. Kwa swala la ndoa, ukiwa kama shekhe, ni sahihi mitandaoni kama hivyo watu kuzozana na kutoleana siri za ndani?
Sahihi, sahihi. Mimi nalijibu kwa sababu bahati nzuri niliingia asubuhi kwa mtandao. Mimi mara nyingi asubuhi kwenye mtandao naingia bai kwenye saa 10, 11 hivi. Niliingia mtandaoni asubuhi nikakuta hizi habari. Mimi binafsi kama shekhe nilivyoona zile taarifa, kwanza nilisikitika. Ziliniuma Kwa nini ziliniuma? Nilimchukua Haji Manara kama ni brother wangu au mdogo wangu, na nikamchukua Zari Isa kama ni dada yangu au mdogo wangu, nikawaweka katika meza moja. Yale waliokuwa wakishutumiana nikayachukua kama wanashutumiana ndugu zangu wa damu. Basi nijisikia vibaya kwa sababu mimi ni shekhe na wale ni waumini wa dini ya Kiislamu. Mungu anasemaje katika Qur'an? Wale kwanza walioana, hawakuchukuana mitahani, walioana. Sasa kwa sababu wameoana, Mungu anasema katika Qur'an katika sura ya 30 aya ya 21, Mungu anasema wa min ayatina an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawadda wa rahma inna dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Hii aya Mwenyezi Mungu ameelezea masuala ya ndoa. Mungu anasema katika dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi wanaume wake zetu. Litaskunu ilaiha, kwanza tupate utulivu kwao. Jambo la kwanza, ili mwanaume aweze kuishi katika ndoa kwa amani, atakiwa apate utulivu kutoka kwa nani? Kwa mkewe. Sawa eh? Mungu asema litaskunu ilaiha, ili apate utulivu. Wajaala bainakum mawadda wa rahma, na Mungu akajalia mapenzi na kuhurumiana. Kwa maana kama utakosekana utulivu, mapenzi yatakosekana. Sawa eh? Mapenzi yatakosekana. Na ikiwa mapenzi yatakosekana, zitazalika chuki baina yao. Sawa eh? Sasa kitu cha msingi katika ndoa, jambo la kwanza mimi napenda kutoa mwito kwa wanandoa. Kitu cha kwanza ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kasisitiza kwenye ndoa, mke kustiri aibu za mume na mume kustiri aibu za mke wake. Kuna mambo ya siri ya ndani ambayo hata kama utaona udhaifu wa mumeo au kaona udhaifu wa mkeo, basi ni haramu kuyatoa nje, yabaki ndani. Na hata kama mtaachana, basi muachane, mtu ajue wale wameachana, lakini hawakuachana kwa sababu hii, kwa sababu hii. Kwa sababu leo mfano, nachukulia mfano, mume ukiamua kutoa siri za aibu za mke wako, alafu naye anaweza kwa hasira akatoa aibu za kwako wewe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adam khata wa kullu khatabina tawabina, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, lakini kila mwanadamu ana udhaifu wake. Wewe mwanaume una madhaifu yako ambayo mkeo anakuvumilia, na mwanamke ana madhaifu yake ambayo mumewe anamvumilia. Haya sasa ndiyo kipimo cha kujua kwamba huyu mtu ana uvumilivu kiasi gani. Hata kama mkeo kakuuzi kiasi gani, basi wewe pokea yale maudhi yake, lakini aibu zake usizitoe. Sawa? Mume kakuuzi kiasi gani, pokea maudhi yake, lakini aibu zake usizitoe. Sasa kwenda kuanikana katika mitandao si utaratibu wa dini ya Kiislamu. Mimi nazungumza kama shekhe, na kwa sababu umeniuliza swali nalijibu kwa mujibu wa sheria ya dini. Mume kutoa aibu za mke katika mitandao au kutoa aibu za mke nje si utaratibu kwenye dini. Na wala mke kutoa aibu za mume si utaratibu katika dini. Kwa sababu mmeoana kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, basi hata kwenye kuachana muachane kwa utaratibu wa dini ya Kiislamu. Bwana, kwa sababu tumefika hapa tunaona sasa hatuwezi kuendelea, na tukiendelea hapa yanaweza katokea mengine makubwa huko. Basi mimi naomba hapa tupafike mwisho. Taraka ni haki ambayo Mungu kairidhia. Basi muachane kwa taraka, kila mmoja Mungu atamfungulia maisha mengine huko atakapokwenda. Atapata mume, ataoa, atapata mke, ataoa. Lakini kitendo cha wewe kutoa aibu za mkeo, kesho utaonekana unakwenda sehemu nyingine kutaka kuoa. Hawa watakuwa na mashaka. Sasa huyu bwana alimtolea aibu za yule, huyu anaweza akaja kutoa aibu za mke wetu. Utakuwa umejitia dosari. Vile vile mke naye ukatoa aibu za mmeo, kesho atakuja mtu ataka kukuoa, lakini baada ya saa huyu alitoa aibu za mume wake wa kwanza, huyu si mwanamke. Kwa maana unajitengenezea CV mbaya katika jamii. Mimi naomba nitoe mwito kwa wanandoa, ikiwa kama imefika wakati ndoa imefika mwisho na nyinyi ni waumini wa dini ya Kiislamu, basi fateni utaratibu wa dini ya Kiislamu. Msikubali matashi ya hasira yakakupelekeni yakakutoeni katika misingi ya dini. Bakini katika misingi ya dini, na Mwenyezi Mungu atawateremshia rehema. Sasa ikiwa kama bwana umeachana, basi ndio pale pale aya imefanya kazi. Mungu anasema wajaala bainakum mawadda wa rahma, Mungu akajalia mapenzi na kuhurumiana ikiwa kwamba mume atapata utulivu. Kwa ikiwa kama utulivu utakosekana, ina maana mapenzi na kuhurumiana yatakuwa hakuna. Kwa hiyo ukiona watu wamefikia hatua ya kuachana, kwamba tayari katika ndoa yao kulikuwa hakuna mapenzi, na kama hakuna mapenzi hakuna kuhurumiana. Kwa maana mtu yoyote anaweza akamfanyia mabaya mwenzake. Na ndio maana ikafikia wakati huyu akatoa aibu za mwenzake, huyu akatoa aibu za mwenzake. Huu sio utaratibu wa dini ya Kiislamu. Mimi nawahusia tu Waislamu wote, ikiwa mmeoana kwa mujibu wa sheria, basi ikifikia kwa wakati wa kuachana, basi muachane kwa mujibu wa sheria ya dini. Kila mtu abaki na madhaifu ya mwenzake katika moyo wake. Usitoe aibu za Muislamu mwenzako nje. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu atakayestiri aibu za mwenzake, basi na Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama katika aibu yake. Kwa mimi naotoa mwito ama bwana kwa brother wangu au ndugu yangu au nani mdogo wangu Haji Madala, kama aliteleza kukosea kwamba kusema mke wake ni mchoyo, basi aishi hapo hapo, asiendelee kutoa mengine madhaifu mengine, amombe msamaha Mwenyezi Mungu, basi kwa hili Mungu nimekosea, basi aishie pale pale. Na Zari naye ikiwa kama alitoa aibu za mumewe, basi aishie pale pale, asiendelee tena kutumia mitandao kwenda kujichafua kwamba amue kumsiliba mwenzake huyu na huyu amue kumsiliba huyu. Hakuna kitakachopatikana isipokuwa ni wao wenyewe wanakuwa wanajidhalilisha. Wao ni waumini wa dini ya Kiislamu, ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wafate mafundisho yake, waishi katika njia aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi mwito wangu ni huo, na swali liloniuliza nafikiri nitakuwa nimelijibu inshallah.
Basi inshallah, kwa sababu umetujibu kidini, natumai watakuwa wamefahamu waumini hapa na waelewa, watakuwa washajua kwa namna gani wamekosea na kwa namna gani hawatakiwi kuendelea na haya mambo. Basi Chief, kwa leo mimi nikushukuru sana. Kwa wale ambao waumini washapata na matatizo ya kurogwa, wanakupataje wewe ili kuweza kufika na kupata tiba?
Inshallah mimi napatikana kwa namba ya WhatsApp 0711 61 11 91. Hii namba iko WhatsApp, ukinifuata kwa namba hiyo inshallah itakuwa rahisi kunipata. Na ofisi yangu mimi niko Mwembe Chai. Mwembe Chai jirani na ofisi ya Raha Leo. Ikiwa niko Dar es Salaam napatikana hapa. Lakini Iringa vile vile kuna ofisi, lakini Morogoro vile vile hapa na ofisi, lakini mara nyingi zaidi napatikana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikiwepo Dar es Salaam inshallah mtu akinitafuta atanipata inshallah, na tupo kwa ajili ya kuwahudumia watu inshallah, tunasema kuwatua mizigo ambayo wao imefika wakati wamekata nayo tamaa. Kwa hiyo inshallah mimi nawakaribisha sana.
Shukrani sana.
Asante, asante sana.
Bana, mpaka wakati mwingine.